بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiul Thani mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulikuwa tuendelea na babu fadli التوحيد وما يكفر من الذنوب. Katika dalili alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala katika kutuwekea wazi fadhila kubwa za tauhid, qala وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال موسى: يا ربي علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. موسى عليه الصلاة والسلام alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nifunze kile ambacho nitakutaja nacho na kukuomba nacho. Qala qul ya Musa la ilaha illa Allah. Qala ya Rabbi kullu ibadika yaquluna hadha. Qala ya Musa law anna as-samawati as-sab'a وعامرهن غيري والأراضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله. رواه ابن حبان والحاكم وصححه. أبو سعيد الخدري هو أبو سعيد الخدري سعد بن مالك ابن سنان الخزرجي الأنصاري الخدري، نسبة إلى بني خدرة، صحابي جليل وابن صحابي. أبو سعيد الخدري رضي الله عنه ni katika kabila la Khazraj, katika watu wa Madina, katika Ansar. Yeye pamoja na baba yake wote wawili ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawa عن النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث كثيرة. Amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingi sana. Mata sanata 74 min alhijra, na alifariki katika mwaka wa 74 baada ya hijra. قوله صلى الله عليه وسلم قال موسى هو موسى ابن عمران Rasulullah ila bani Israila wa kalimur Rahman. Musa anayekusudiwa hapa ni Musa ibn Imran, ambaye ni mtume wa Allah aliyetumilizwa kwa Bani Israili, na ni mmoja katika mitume ambao Allah amewapa fadhila ya kuzungumza na wao moja kwa moja miwarai hijab, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika al-Isra wal Mi'raj, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza na yeye moja kwa moja nyuma ya pazia. Hawa ni mitume wawili tunawafahamu kwa dalili kuwa walizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala katika kutaja fadhila zao akasema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, sio wote, baadhi yao ambao mmoja wao ni Musa alayhi salatu wassalam na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La kushangaza leo, karibuni nafikiri mmeona kuna clip imeenezwa kila mahali ya kijana mmoja wa Kimisri, eti asema yeye azungumza moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuwajua hawa mitume wawili, sasa ulikuwa mtume kutoka lini wewe? Sasa hilo si la kuitakidiwa kuwa ni la sawa, watu hawakuchukulia kuwa ni kweli, lakini la kushangaza zaidi, ile bwana azungumza na confidence kabisa kuwa yeye ameonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na kwa kuwa wengi katika watu wamefitinika na mapicha, akasema nikapiga naye snap na kanzu hii, tena kwambia bilqamis de shuf اللون de very confident hivi vizungumza. Na kweli akaleta picha pale ya mtu mmoja wa ajabu, kisha kuna kipande cha kanzu ile rangi ile, yani ili jambo ni la urongo la wazi, lakini la kushangaza ile clip kwa muda wa siku moja au mbili, mamilioni ya watu wameingia kuitizama. Ni wangapi katika wale ambao watahadaika na jambo kama hili? Na picha ile ile aliyopiga ni ya mzee mmoja wa Kipakistani. Alipigwa ile picha 2016 huko kwenda nyuma, iko kwenye hiyo hiyo YouTube yao, picha huyo huyo mtu. Yeye akaja 2018 asema amepiga picha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na'udhu billahi min ad-dhalal wal kufr. Sema kuwa mimi nazungumza moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kama mwenda wazimu nafikiri akizungumza maneno kama haya, lakini wako watu ambao wameingia wakatizama na wakaamini. Angalia ile hali ambayo sisi leo twaishi. Kwa mtu asikujilie leo akakwambia kuwa sasa hivi watu wameendelea bwana, hawezi kufanya ushirikina. Wengi sana katika watu hawafahamu tauhid. Wengi katika watu hawafahamu mambo ambayo wakiyafanya atakuwa ni sababu ya kuwatoa katika Uislamu. Asallallahu alaihi wasallam. Almuhim, tulikuwa katika nukta ya kuwa Musa katika fadhila ambazo Allah alimpa alikuwa akizungumza moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu adhkuruka ay uthni alayka wa ahmaduka bihi, nifundishe ya Rabbi maneno ambayo nitakusifu nayo na kukuhimidi nayo.
Wa ad'uka bihi ay atawassalu bihi ilayka idha da'awtuka, na maneno hayo pia niwe nitatawassal nayo kwako wewe wakati ninapokuomba. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, katuamrisha sisi tumuombe na kutawassal na kujikaribisha na yeye kwa kupitia majina kama haya. Na ndio maana ukiomba dua usema ya arhamar rahimin, ya rahman, Allahumma ighfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Haya majina wajikaribisha kwa Allah kwa kupitia haya. Kwa Musa alayhi salatu wassalam akaomba hilo. Qala, akajibiwa na kuambiwa ya Musa, qul ya Musa la ilaha illa Allah, sema ewe Musa la ilaha illa Allah. Qala ya Rabbi kullu ibadika yaquluna hadha, ay hadhihi alkalima, waja wako wote watamka neno hili. Qala ya Musa, kaambiwa ewe Musa, law anna as-samawati as-sab'a wa 'amirahunna ghairi, law kama mbingu saba zote, wa 'amirahunna ghairi, ay man fihinna min al-'ummari ghayru Allah, na viumbe walioko katika mbingu hizi viumbe si Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aradhina as-sab'a, na ardhi saba, fi kifatin, zikawekwa katika sehemu ya upande mmoja ya mizani. Wala ilaha illa Allah fi kifatin, ay law wudi'at hadhihi al-makhluqat fi kifatin min kifatay al-mizan, lau kama viumbe vyote hivi vitawekwa katika upande mmoja katika yale makawa ya mizani yale. ووضعت هذه الكلمة في الكفة الأخرى, na hii kalima la ilaha illa Allah ikawekwa katika upande wa pili ule. Malat bihinna ay rajahat alayhinna, ile kalima itakuwa ni nzito kuwa itanyanyua hivi viumbe vyote vikubwa vilivyotajwa. Malat bihinna la ilaha illa Allah. المعنى الإجمالي للحديث أن موسى عليه الصلاة والسلام طلب من ربه عز وجل أن يعلمه ذكرا يثني عليه به ويتوسل إليه به. موسى عليه الصلاة والسلام alimuomba Mola wake Azza wa Jalla amfundishe dhikr, utajo ambao atamsifu nao na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia dhikr kama ile. فأرشده الله أن يقول لا إله إلا الله. Allah akamwelekeza katika kutamka la ilaha illa Allah. فأدرك موسى أن هذه الكلمة كثير ذكرها على ألسنة الخلق. موسى akadiriki na kufahamu kuwa neno la la ilaha illa Allah wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walitamka. وهو إنما يريد أن يخصه بذكر يمتاز به عن غيره. Na malengo ya Musa ilikuwa ataka apewe yeye dhikr ambayo ni hasa yake yeye, hakuna yeyote mwingine ambaye ashafundishwa. Kwa hivyo akazungumza maneno kama haya kuwa waja wako wote watamka la ilaha illallah, mimi nataka unifundishe yangu. فبين الله له عظم فضل هذا الذكر الذي أرشده إليه. Allah akambainishia utukufu na ukubwa wa neno hili na utajo huu aliyomwelekeza kuutaja.
Wa annahu la shay'a yuadiluhu fil fadl, na kuwa hakuna chochote ambacho chaweza kuwa sawa na la ilaha illa Allah katika fadhila, kama ilivyo katika hadithi ya Jabir thabit عن النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أفضل الذكر لا إله إلا الله، bora wa dhikr ni la ilaha illa Allah. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu, anna fihi bayana fadli kalimati tauhid, ndani yake muna kubainisha fadla ya tauhid, wa annahu la shay'a yuadiluha fi alfadila, na kuwa hakuna chochote ambacho kiko sawa katika fadla na kalima ya tauhid ya la ilaha illa Allah. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Awalan, عظم فضل لا إله إلا الله لما تتضمنه أو لما تتضمنه من التوحيد والإخلاص. Ukubwa na utukufu wa fadhila ya la ilaha illa Allah kwa sababu ndani yake imebeba ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. ثانيا فضل موسى عليه السلام وحرصه على التقرب إلى الله. Pia katika hii hadithi iko wazi fadhila ya Musa alayhi salatu wassalam na pupa aliyokuwa nayo mtume huyu alayhi salatu wassalam katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. ثالثا أن العبادة لا تكون إلا بما شرعه الله. Ibada haiwezi kuwa ibada isipokuwa akiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. وليس للإنسان أن يبتدع فيها من عند نفسه. Na hana ruhusa mtu yoyote kuzua ibada kutoka katika nafsi yake akaifanya ni ibada. لأن موسى طلب من ربه أن يعلمه ما يذكره به. Tazama hapa Musa alimtaka Mola wake amfundishe utajo ambao atamtaja nao Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna adhkar ngapi ambazo watu wamezitunga, haijatosha kutunga na kuziwekea fadhila. Sikia mtu azunguka, ushasoma Ganju la Arshi, hebu sikiza hilo jina, hata halikufanana lile jina la kwanza na Kiarabu. Ganju, Ganju, Ganju jina la Kiarabu kweli? Hatujui neno ganju Kiarabu, sijui ni lugha gani. Unasikia ganju, kisha waambiwa hii ukiisoma kuna fadhila kadha wa kadha wa kadha wa kadha, watajua fadhila. Na hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala halitoki katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu tu wakae watunge. Na mashaikh wa turuq as-sufia kila mmoja ana wirdi ya aina yake, wale muridi wale wasoma ile tena, hataki yule shekhe wa tariqa uende kwingine, ni hapa tu, shikilia hii. Alhamdulillah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha adhkar katika kila sehemu na maisha yote ya Muislamu. Alhamdulillah, tushikamane na yale ambayo ametufundisha nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabi'an, أن ما اشتدت الحاجة والضرورة إليه كان أكثر وجودا. Mara nyingi jambo ambalo watu walihitajia zaidi huwa lapatikana zaidi kwa haraka na wepesi.
Fa inna la ilaha illa Allah لما كان العالم مضطرا إليها كانت أكثر الأذكار وجودا وأيسرها حصولا. Tizama la ilaha illa Allah, kwa kuwa walimwengu ni wahitaji wa hii kalima ya la ilaha illa Allah, ikawa ndiyo dhikr ambayo ipo zaidi na ni sahali zaidi kwa mtu kuipata. Na hili jambo ni kweli hata katika mambo ya kimaisha ya kawaida. Ukiona lile jambo ambalo lahitajika na watu wengi, utaliona ni sahali watu kulipata, Allah subhanahu wa ta'ala amesahilisha. Kwa mfano chumvi, kila mtu anahitaji chumvi katika chakula, sio? Siku zote itabakia kuwa chumvi bei yake ni rahisi. Na kampuni yoyote ikasema haya tupandisha bei ya chumvi, watu watakwenda kuteka maji baharini pale, watie kwenye chakula chao. Si chumvi tu, mshikafanya hivyo. Bahari yote iliyoko chumvi yote aje kutupandisha bei, hakuna mtu atanunua. Sababu ni kitu cha dharura, Allah subhanahu wa ta'ala amekifanya chapatikana kwa sahali. Ama dhahabu, almasi si dharura. Angalia mtu anapata tabu kuipata na bei yake ilivyo ghali. Umeishi na dhahabu, kuishi na dhahabu wapungukiwa kitu? Alhamdulillah, si dharura. Hili ni jambo ambalo lina uhakika. Kila jambo ambalo lina dharura Allah subhanahu wa ta'ala ulifanyia wepesi watu kulipata. Khamisa, anna Allah fawqa as-samawati liqawlihi wa'amirahunna ghairi. Alipotaja mbingu akasema na viumbe vilivyoko katika hizi mbingu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema na wale wanaokaa katika hizi mbingu ambao si Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe wake. Kwa hii ni dalili ya kuwa Allah yupo juu. Sadisa, annahu la budda fi dhikri bihadhihi alkalimati min at-talaffuz biha kulliha. Hapana budi katika dhikri kama hii isipokuwa kuitamka yote kamilifu, la ilaha illa Allah. Lau kama ingelikuwa yajuzu kutamka sehemu moja au yoyote katika hii kalima, Allah subhanahu wa ta'ala angetufundisha katika kitabu chake na Mtume sallama angetubainishia hilo. Wala yuktasaru ala lafdhi aljalalati Allah kama yaf'aluhu ba'd aljuhal, wala mtu hakomeki na kutamka lafdhu aljalala ya Allah kama wanavyofanya baadhi ya majahil, ukawaona watamka Allah peke yake. Na hili ni jambo ambalo nyote mwalifahamu katika dhikiri za vikohozi, wale watu hupiga kelele Allah Allah Allah, kisha wakipanda, kila wakipanda zaidi yapungua, Allah hu Allah hu Allah hu, kisha polepole, kisha aja hu hu. Wewe waweza kufikiria kuna mbwa pale ndani, kumbe binadamu. Waweza kupita ukafikiria kuna mbwa wengi wamefungwa silisili mle ndani wanyafurana, kumbe kuna watu ambao mle ndani wafanyia vituko, hata mbwa na punda pia wafanye. Sallallahu alaihi wasallam. Nakwambia ho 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 nini sasa? Wewe mwenyewe huwezi kukubali leo kama jina lako mtu atachukua herufi moja tu akutupie nayo. Jina lako wewe unaloitwa ukaitwa na herufi moja utakubali. Utaona mtu anifanyia istihza. Vipi hili jambo aliridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo ni jahil, ni jahil min baadhi almutasawwifa, baadhi ya mijisufi hii hufanya hili jambo baya ovu la kuwa amtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa herufi ho ho ho. Na Na ni mambo ambayo nyote mwayafahamu, mwayaona katika mujtamaa yapo. Sabi'an, ithbatu mizani al-a'mali wa annahu haqqun, kuthibitisha mizani ya kupimwa amali. Fi kiffatin wala ilaha illa Allah fi kiffatin, kuna kuthibitisha mizani, watu watapimwa amali zao siku ya kiyama, bali na watendaji pia watapimwa kama ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaminan, أن الأنبياء يحتاجون إلى التنبيه على فضل لا إله إلا الله. Mpaka mitume pia wahitaji kutanabahishwa juu ya fadhila za la ilaha illa Allah. Na huyo Musa alayhi salatu wassalam ametanabahishwa juu ya fadhila ya la ilaha illa Allah. تاسعا أن الأراضين سبع كالسماوات. Ardhi pia ni saba kama vile mbingu ni saba, ardhi pia ni saba. وهذا الحديث ضعيف. Hii hadithi aliyotaja hapa ni dhaifu. في إسناده أبو السمح دراج ابن سمعان الراجح ضعفه. Katika sanadi yake yupo bwana mmoja anaitwa Abu Samh Darraj ibn Sam'an, na kauli rajih ni kuwa huyu mtu ni dhaifu. Kwa hivyo hii hadithi tuliyosoma hapa ni dhaifu, ingawa haijaangusha fadhila kubwa inayopatikana katika la ilaha illa Allah kama tunavyosoma katika hadithi nyingine nyingi na kabla yake aya nyingi zilizotajwa katika mlango huu. Imebakia dalili moja insha Allah taala tutakuja kuimalizia katika kikao kingine tutakachokaa cha tauhid biidhnillah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.